Bana, miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo vinadhihirisha na vinaonyesha ukubwa wa mtu mzima Nasibu Abdul Diamond ni the way anavyoishi maisha yake, lakini pia jinsi anavyouishi ustar na jinsi bana alivyojibrandi. Utakumbuka kwa siku hii ya leo kwa video hizo ambazo unaendelea kuzitazama hapo juu ni kwamba Diamond leo ametoka kwetu Tanzania na ameelekea bana nchini Ghana, ambapo ameenda kwenye birthday ya tajiri au bilionea wa nchini Ghana kule anaitwa Richard, ambaye leo kwa siku ya kesho tarehe 22 anasherehekea birthday yake ya kufikisha miaka 40 tangia alivyokuja duniani. Lakini pia star huyo au bilionea huyo bana kutoka nchini Ghana pale kwa siku ya leo amefikisha pia miaka yake 40 na anatarajia pia kufanya sherehe kubwa kabisa bana ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa kwa siku ya kesho. Lakini pia amewaalika pia mastaa na watu maarufu kutoka pande mbalimbali za dunia. Lakini baadhi ya wasanii ambao wamehudhuria bana pale ni kama tulivyoona na hizo picha ambazo unaziona hapo juu video, ni Diamond kutokea hapa kwetu Tanzania, lakini Davido kutokea Nigeria, Sarkodie pia kutokea Ghana na wasanii wengine bana mbalimbali ambao wanatarajia kuperform au kuimba kwa siku hiyo ya kesho, kutoa burudani. Na Diamond pia pamoja na timu yake kwa siku hii ya leo bana wameweza kuchukuliwa na private jet ya tajiri huyo kuelekea bana nchini Ghana kwa ajili pia ya kutoa burudani kwa siku hiyo ya kesho. Kwa hiyo kesho kutakuwepo na tukio kubwa zaidi, na sisi kama BM Mbasha TV tutahakikisha basi taarifa na habari hizo zote tunakusogezea hapa, lakini lifestyle pia ya mastaa mbalimbali kama Diamond anavyoishi, lakini mambo ambayo anayafanya, anafanya mambo makubwa ambayo kila mmoja bana anatamani kuishi maisha ambayo anaishi Diamond, kwa sababu Diamond jinsi alivyojipromote, alivyojibrandi, kama sasa hivi kwa mfano zile show zote za kuzunguka hapa nyumbani, yeye alikuwa anazunguka na private jet. Utakumbuka ile tukio la Zanzibar, alisafirisha bana magari yake ya kisasa ya kifahari akapeleka Zanzibar kule. Yote kwa yote ni kulinda brandi na kuwa tofauti pia na watu wengine. So unaweza ukaona ni jinsi gani mshikaji anapambana kuhakikisha kwamba ana make pesa, ana make dough. So wewe ukiwa uko hapo unalalamika unasema fulani ni Freemason sijui nini kwa hivi na hivi, bana wenzako wanaendelea kupambana, anaendelea kuingiza mtonyo. Na utakumbuka tu kwa siku ya jana pia aliweza kuzindua bidhaa yake mpya inaenda kwa Wasafi Soap, yani sabuni ya Wasafi. So na ni sabuni ambayo mpaka sasa hivi makontena kibao yameshushwa, mengine yamepandishwa, mengine yasambazwa nchi nzima. Yote kwa yote bana ni kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata bidhaa hiyo, lakini pia jamaa anaendelea kupiga hela, maisha yake pia mengine yanaendelea. Huenda ile ndoto yake kuwa tajiri namba 1 duniani bana ikaenda kufikiwa siku za hivi karibuni kwa maandalizi ambayo mshikaji anayafanya. Unaona lifestyle ambayo jamaa anaishi maisha ya kifahari sana. Sijui kama kuna msanii mwingine ambaye anaweza akaishi maisha ya mshikaji, labda uniachie hapo chini ya comment.